Nyie waite vimbocha vawili nyie. Yaani nakwambia nakuulizeni, nani kanicholea cholea kanipukucha na kanichania daftari langu ni nani?
Hivi wewe unajikuta nani hapo? Unajikuta kontaa au unataka kushindana mpaka na sisi?
Daftari chako kivipi? Vipi? We mtoto usinichanganye akili. Na yaani kwamba nimetaka mniambie ili daftari la chora chora hivi nani? Wewe mtoto wewe. Wewe. Usinivuruge, umeelewa? Na midala yako ya chooni, midala ya chooni na kadanda shule. Eh, sio maskini huyu.
Hizo ndala hazikuhusu. Wewe umeliona hilo daftari lako?
Mtoto wewe, wewe. Mfupika kibala mwisho wewe.
He, Baba Likisi.
Na wewe koma.
Ngoma baruti wewe.
Wewe, wewe. Pita huko
Hivyo anajiona heshima mbovu eh? Sasa ngoja niende kumwambia mwalimu.
mwenyewe poa tu. Hebu kuniingilia ingilia mambo sio kuhusu tu na nyinyi faragosi viwili.
No.
Balikisi huwa anapiga wenzie.
Balikisi?
Ndio.
Basi Balikisi mgeni?
Ndio huyo huyo.
Huyu mtoto alianza juzi shule? Tuanze kwanza.
Travela huyo.
Nini mnagombea nini?
Kaka, siku tu alikuwa tu hatujagombana.
Afu wewe umekuja juzi tu wewe?
Ndio.
Afu unaleta vurugu shuleni. Twende ofisini bwana.
Hapa.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa mambo mawili. Mambo haya
Mawili.
Jambo la kwanza, naamini chuo unaendelea vizuri, si ndio?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Najua ni mgeni umetoka Kigoma kwa hiyo, lakini mambo yako vizuri, si ndio?
Yako fresh kabisa.
Hiyo ndio jambo zuri. Jambo la pili, nataka unipe mwenendo ambao unaishi hapa nyumbani. Unaendeleaje? Mlinzi unaishi naye vipi? Kuhusu dada wa kazi na kuhusu mke wangu, maana mke wangu namjua, sitaki kunificha chochote. Na kibiti changu na mimi unakijua.
Nafahamu.
Anajiita sana mama mjengo.
Mama mjengo.
Lakini pia baada ya kujua hivyo nijue unaendeleaje, ila kikubwa nachotaka usinifiche kitu mdogo wangu. Sasa kwa hiyo tukianza na nyumbani Kigoma, wanaendeleaje kiujumla? Yule mama Zainab ashajifungua?
Ah, kashajifungua. Kajifungua mtoto kike, Mungu amemjalia.
Binamu yako. Na wengine?
Wengine wote kwa ujumla wako vizuri na wote ni wazima. Unajua kaka, tena maradhi ni sehemu ya binadamu.
Ni kweli.
Wote kwa hiyo pale Kigoma nyumbani wote wazima. Wanakusalimia pia na wewe waliniambia. Wanakusalimia. Na waliniambia nikifika salamu zao zikufikie. Ila hapa nyumbani hapa juzi ile shemeji alikuja, nilikuwa nimekaa hapo hivi. Sasa shemeji alipofika pale kaanza kuniambiaje, yani mimi na yeye, yani mimi au yeye mmoja atatoka katika hii nyumba. Mimi nikajiulizaje, huyo shemeji ananiambia kauli gani hizi? Nikasema nitakuja niongee na kaka mimi mwenyewe. Kidogo ulivyoniita nikasema na mimi nitazungumza na yangu.
Sasa unakumbuka baadhi ya kauli alizokuambia? Kwa sababu mimi mke wangu namjua. Unakumbuka baadhi ya kauli alizokuambia?
Nazikumbuka.
Ni kama zipi?
Aliniambia yani mimi au yeye mmoja atatoka katika hii nyumba. Yani mimi au yeye.
Yaani wewe na yeye. Yaani mmoja atatoka kwenye nyumba. Maana yake hakutaki.
Maana yake mimi hanitaki mimi.
Wakati anakuambia hayo, mlinzi alikuwa wapi?
Mlinzi alikuwa pale getini pale. Alikuwa sijui amelala, ila alikuwa pale getini.
Na dada wa kazi?
Dada wa kazi alikuwa ndani. Ila hakusikia dada wa kazi. Ila alikuwa ndani. Kaka, kitu kilichoniuma zaidi kwenye moyo wangu ambapo aliponiambia yani kitu kilichoniuma zaidi kaka, aliponiambia yani mimi nikuzalie wewe. Aliniambia hivi, yani mimi hapa nikuzalie wewe hapa.
Sana ndugu, pole sana.
Asante.
Kikubwa hawa ni wanawake.
Kweli najua.
Na wewe ni mwanaume, inabidi uwe na haka.
Kweli.
Cha msingi kama kaongea hivi mbele yako, niachie mimi kazi. Ila soma, kuwa huru, kula kwa wakati, fanya kila kitu. Hii nyumba hii ni ya ndugu yako.
Najua kaka.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote. Yaani usipige hata simu nyumbani kwamba naonewa sio nini, hapana.
Basi.
Hapa ni kwa ndugu yako.
Haya sawa kaka. Mimi nimeshakuelewa. Siwezi nikamwambia mtu yoyote.
Sawa. Na chuoni kuna mwalimu nilimwambia uongee naye, sio alikuona jana alikuona?
Tulionana naye.
Unaona naye? Alimaliza kila kitu.
Alimaliza kila kitu.
Basi sawa. Hayo mengine niachie mimi. Sawa?
Haya.
Kapumzike.
Sikiza nikwambie wewe. Mimi nimechoka. Umenielewa? Maana kila siku naongea lakini leo ndo final.
Kosa ndugu atakudharau, tatizo ndugu na wala so jirani. Ukifika basi usijisahau, tena jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Maana dunia ada, ulimwengu shujaa, kuishi na ndugu kazi.
Kitumbukele, naomba unisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Yaani masikio yako nisikize mimi hapa. Sawa? Kilichoongeleka umekisikia. Umeona. Sio manake na ushahidi umeuona kabisa. Eh? Eh? Unanisikia? Sasa yule mwanamke akirudi hapa, ukimfungulia wewe na yeye wote.
Mimi bosi wangu siwezi kukosa ugali kwa sababu yake. Bado naupenda.
Wewe na yeye wote mtafanya kitu kibaya.
Usifikie huko bosi wangu, na mimi nikuthibitishie hakuna kitakachotokea chochote kile. Akija ataishia getini ataondoka.
Umeelewa sijui? Sasa wewe nengeneka.
Jana nimemwekea bosi zawadi ya salama ili agombane na mke wake na aje kwangu. Sasa mbona sioni mabadiliko ya aina yoyote? Au mke wake hajaiona? Au bosi hanipendi? Hapana, ngoja niwe na subra. Nampenda sana bosi wangu.
Bora hata mtu mama yako anakufua. Kwa jamani, isi mimi naongea mama yenu naongea kwa naongea ndio kwanza unaendelea kufua. Nisiongee sana. Maana nakaribia wewe utakuja kufukuza kwenye hii nyumba. Haya. Yaani kimepata kitu gani? Uchukue nguo tu uje kujifulia hapo. Mama mjengo nguo zake ana nguo chafu kama anakuja kuniambia kama mama mjengo kama una nguo chafu mpi. Haya, nataka zitakate hizo. Tena sasa kufua
Hivi wewe unajikuta nani?
Naipenda kama mama mjengo mwenyewe.
Hata kama mama mjengo ndio mdharau mama yangu, anaweza kuzaa mara mbili yake.
Na kukumbuka unajua kula tu.
Sasa mama mtu mbona umeniweka hapa sasa?
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Yaani hapa mimi nimetoka kule nilikuwa hata sina hata plani. Kwa hivyo naomba tuende kwako ili tusikilizie simu ya yule bwana. Kesho tutarudi tena kule akanipigie. Maana yule bwana mimi namjua. Nimeishi naye miaka mingi. Mpaka unaona mtoto kama mkubwa vile. Kwa maana madhaifu yake yote nayajua. Lazima atanipigia na ujanja huo wa kukosa kunipigia mimi. Wewe twenzetu kwako, tukae tusubiri simu yake afu tutarudi.
Kwangu tena? Kwangu mimi? Wakati ile siku umenipa mchongo tunakuja kwako, mimi nimerudisha chumba. Yaani nakutegemea wewe, nimerudisha chumba kwa sababu najua nakuja kwako, nakuja kuenjoy maisha na wewe. Kwangu tunaendaje sasa? Hapa yenyewe hapa ni ukiniacha tu hapa sijui naenda wapi. Nikajua labda utaniambia labda tuende guest, tunasubiri hiyo simu tupigiwe, tupo guest, unanipa tena masuala ya kwangu. Mimi nimerudisha chumba. Nakutegemea wewe, hiyo simu ukipigiwa turudi.
Na isitoshe yule mtu hawezi kuishi bila binti yake. Kwa hiyo na yule mtoto wake hawezi kuishi bila mimi mamake. Kwa hiyo lazima tu atanipigia simu. Kwa hiyo akitupigia simu tunaondoka zetu mpenzi wangu.
Pesa hauna hapo. Okay, sasa sikiliza. Wewe nisikilizie hapa. Yaani unisubiri. Mimi naingia hivi kwa wanangu. Naenda kumcheki mwanangu pale nikimkuta fresh na force mazingira vichange, mimi narudi na kuja kukuchukua. Wewe sasa una hela?
Sawa. Ila basi usichelewe na wewe.
Basi ah, poa, mimi usizingue.
Mimi sizingui na kusubiri wewe tu hapa.
Poa.
Wala so jirani. Ukifika basi usijisahau, tena jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. We kidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo.
Wewe unaomba nifungulie geti nipite.
Fungulia geti, upite. Kuna kitu chochote ulichokisahau ndani?
Uona nijibu hivyo kama nani? Wewe hujui kama mimi ndo naikulipa mshahara hapa?
We, kama bye bye.
Ah, unanifungia mimi mlango? Au ndo mume wangu amekwambia nikija hapo ufunge mlango?
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. Tatizo ndugu na wala so jirani, ukifika basi usijisahau.
Usiniambie shoga yangu kama mambo huko yameharibika.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapo unavyoniona natamani kulia, natamani sijui hata nifanyaje. Yaani nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa shoga yangu, hapa sijielewi mwenzako.
Sijui hata unanisaidiaje. Napokuambia, si nikwambia naenda nyumbani kwangu. Kufika pale, yaani kufika getini tu, mlinzi kaninawa. Amenipa maneno makali. Yaani maneno aloniambia hata sikutegemea. Mpumbavu kama yule kweli wa kuniambia maneno kama yale. Unafikiri ujasiri wa kunifukuza mimi anaupata wapi? Kama sio mume wangu ndo kamwambia mimi anifukuze. Yaani unavyoniona shoga yangu mimi hata sijui nafanyaje, sijui nafanyaje. Yaani kiufupi nimefukuzwa nyumbani kwangu. Yaani sijui unanisaidiaje shoga yangu. Na kama unavyojua shoga yangu, sina msaada wowote tofauti na kukutegemea wewe. Sina mtu mwingine shoga yangu ambaye naweza nikamwambia kitu changu akanisaidia.
Sasa shoga yangu, ulivyoniambiaga kipindi kile mumeo umemweka hapa. Na mimi ndio maana nikakupa ule ushauri. Haya tayari tumeshayatimba. Tunafanyaje?
Yaani hata sielewi shoga yangu. Mimi hapa nimevurugwa. Yaani sijui nifanyaje, sijui ni hapo unavyoniona. Natamani kulia, natamani kufanyaje, nimechanganyikiwa. Yaani kiufupi mume wangu kani.
Shoga yangu mimi hapa kwangu hata nafasi sina. Cha kukushauri tu labda urudi kwenu. Yaani shoga yangu, usione hii nyumba kubwa. Humo ndani nina chumba na sebule tu. Hata sasa sijui sasa nikuweke wapi. Yaani in short tu hapa kwangu mimi sina nafasi. Cha kukushauri uende tu kwa wazazi wako.
Shoga, nirudi nyumbani tena?
Utafanyaje sasa?
Wewe unashinda kunisaidia mimi shoga yangu kweli? Yaani wewe ndo ambaye nilitegemea utanisaidia. Maana haya yote ni chanzo ni wewe. Tulikaa ukanishauri, mimi sijui nimwambie mume wangu, yaani mambo kibao shoga yangu. Kumbe ulikuwa unataka tu niharibie mimi ndoa yangu, wewe umekaa na mume wako na relax kweli?
Ulivyoniambiaga kipindi kile mumeo umemweka hapa. Na mimi ndio maana nikakupa ule ushauri.
Kama shoga yangu. Wewe sio kunikataa mimi hivi kweli shoga yangu, wewe unanikataa mimi leo. Hey.
Farida,
Abeli bosi.
ningekutana kwa ajili ya sawa. Mama wao watoto wametoka. Majukumu yote nakuachia wewe. Hakikisha kuwa makini na mabinti zangu, kuwa makini na ndugu yangu, mdogo wangu. Sio, unaelewa?
Sawa bosi, nimekuelewa. Kwa hilo halina shida. Lakini mbona sijakuzoea katika hali hiyo? Kwani una shida?
Farida, hakuna shida, lakini nikikaa vizuri, nikikaa sawa tutaongea. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kaendelea tu na majukumu yako.
Basi sawa, usisite kuniambia.
Haya bosi.
Dada, shikamoo.
Ah, baba.
Jambo. Dada, nimekuja kama kitu kimoja. Nilikuwa naomba msamaha kwa yote niliyokufanyia.
Kwa nini kuna kitu ambacho
Ndiyo, nilikuwa nakubatiza, nilikuwa nakutupia nguo chafu nilikufunza.
Nimeshakusamea muda sana.
Aya, nashukuru kwa ulionisamehe, lakini dada, mama mjengo ana furaha.
Eh. Furaha tena?
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Na hapo babangu yuko ndani huko anajiandaa, na kitoke bichi na marafiki zangu leo anakuja.
We, usiniambie we.
Lakini nataka na yeye uje.
Eh. Haya.
Ah, basi mimi nipo ndani napumzika.
Ah, poa basi.
Marafiki zangu, nimekuiteni hapa nije kukombeni msamaha. Kwa hiyo naombeni mnisamehe kwa yote yaliyopita. Na tena mama mjengo leo ana furaha, ni siku yake yote ya kuzaliwa. Dada, naomba unisamehe. Nuja na wewe pia. Na Hadija na dadangu pia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sasa ngapi? Wow, so nice. Na ndio marafiki zenu wale mlioniambia eh?
Eh.
Okay. Umependeza. Sasa kama nilivyoahidi, leo ni birthday ya binti yangu Mama Mjengo, anatimiza miaka 10. Sasa ili tukaparu wapi? Bichi. Twende bichi tukaogelee na tukasherehekee birthday ya binti yangu. Keki ishatoka na usafiri umesha. Sawa?
Unajua kuogelea? Leo ndo tunaenda kuogelea.
Naam.
Nimekuja kwa mara nyingine kukushukuru. Aisee, umeifanya kazi. Yule binti yangu yule Balikisi sasa hivi kabadilika kabisa kabisa. Na mpaka maeneo darasani nimeona kama kitaaluma anaanza kuwa vizuri sasa. Sasa hivi anashindana na dada yake. Kwa hiyo nichukue fursa ya kukushukuru pia kama mwalimu mkuu na walimu wengine. I'm so proud na furaha sana.
Hiyo haina shida. Hiyo ni kazi yangu Mr. Hamimu. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa. Japokuwa ilikuwa changamoto mtoto wako mmoja yule mtoto wako yule Balikisi yule.
Balikisi.
Alikopo ana nidhamu shuleni, ila sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa Mr. Hamimu.
Ndugu yangu. Haina shida. Lakini umeamua kukosha vyombo.
Mr. Hamimu, mimi naanza kukupa pole sana kwa uliokuta, kwa sababu mimi najua hakuna kitu kizito kama kumpoteza mtu ambaye unampenda kwa wakati kigumu kama hichi.
Ukizingatia jinsi gani ulivyokuwa umemzoea mke wako, kiukweli mlikuwa mnafanana, mlikuwa mnapendezana sana.
Ni kweli kabisa na kabisa kabisa, lakini unajua design ya wanawake aina hii, ndugu yangu mwenyewe unajua nampenda sana mke wangu, nampenda sana mke wangu na nitazidi kumpenda kwa sababu nimechuma naye tangu tunaanza, wewe mwenyewe ni shahidi, mpaka tukazaa ule binti, binti kakua, mwakani anaingia darasa la 7, sawa. Lakini maisha yalivyo, kuna wakati nafika unachoka. Sasa kitendo cha kuniambia kwamba yani nimtoe mdogo wangu damu, ile kitendo kiliniuma sana, na akaniwekea limitation kwamba yani nichague, yani kati ya yeye na ndugu yangu nani abakie ndani ya nyumba. Sasa mimi nilikamua tu bwana, kama umechagua hivyo basi mimi bora ndugu yangu abaki, na kweli kaondoka. Sasa ameondoka na sababu zingine, napeleleza, kumbe yule ndugu aliyokuja kwangu sio ndugu yake, yule ni bwana yake. Unaelewa sijui? Sasa aina hii ya wanawake wanaishi hivi, ndugu yangu, waogope, ogopa sana. Yaani katika dunia ogopa vitu viwili, teknolojia na mwanamke.
Kwa kweli hapo mimi sina cha kukushauri, kwa sababu kama kafikia hatua hiyo hapo manake amekuvunjia heshima, lakini pia amekudharau kiasi gani. Kikweli tumeshauriana vitu vingi sana na tumesaidiana vitu vingi sana, lakini kwa hapo mimi niseme tu mapenzi huwa haingiliwi, na kwa hapo mimi sina kabisa cha kukushauri kabisa. Kwa labda tu fanya ambacho wewe utakachokiona kipo sawa, basi tutawasiliana, utanijulisha.
Kikubwa kama tunachokwambia, hawa viumbe tuishi nao kwa akili. Nilichogundua, hizi nyumba zina siri sana, hizi nyumba hizi. Usizione hivi. Siri, nyumba zina siri kaka. Na nyumba kubwa ile, nani alijua haya? Basi pa ndugu yangu na.
Sawa bwana.
Nikuache bwana.
Sawa, haina shida.
Haya bwana.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. Tatizo ndugu na wala so jirani, ukifika basi usijisahau, tena jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache